Kutokea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta hapa jijini Arusha. Young Africans ama Yanga ambao wanasaka taji lingine katika msimu huu 2021-22 dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union Mangushi ambao wanasaka nafasi ya kucheza kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ndio mwali na huyo ndio ambaye atakabidhiwa katika mikono ya wale ambao wataibuka mabingwa, wataibuka washindi katika mchezo wa leo. Arusha imeng'aa, Arusha imedamshi, Arusha ina vibe la kutosha kutoka pande zote mbili. Tanga na Dar es Salaam zote zipo katika jiji la Royal Tour, zipo katika jiji la utalii, na mashabiki wa pande zote mbili hakika wana shauku ya kufurahi, hakika wana shauku ya kupata kile ambacho wamekijia kutokea pande mbalimbali za nchi hii ya Tanzania. Hawa ni mashabiki wa wananchi ambao wanaonyesha ishara ya kuchinja, lakini kwa upande wa pili wagosi wa Kaya Mangushi nao hawako nyuma, ukitambua kwamba umbali wa Tanga na Arusha ni mdogo sana kulinganisha na umbali wa Dar es Salaam mpaka Arusha, na ndio maana ushangai kuwaona mashabiki wa wagosi wa Kaya, mashabiki wa Coastal Union kutoka Tanga. Barabara ya 11 imefungwa, haina shughuli ya Mwanza, na wote wamekuja Arusha kulisaka taji la kombe la shirikisho la Azam Sports, fainali ambayo inasimamiwa na mwamuzi wa kati Ahmed Arajiga. Amekabidhiwa jukumu la kutafsiri shirikisho barani Afrika. Mabadiliko ya wachezaji 7 kwenye kikosi cha kwanza ambacho kilianza katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa. Akienda nje Msheri, Kibwana Shomari, Bryson Raphael, Baka Ibrahim, Jose Moloko, Dickson Ambunda na Deus Kaseke. Wakiingia kikosini Djigui Diarra, Juma Shaban, Khalid Aucho, Dickson Job, Chico Ushindi, Salma Bakar, Shua Boy na Yannick Litombo Bangala. Hayo ikiwa ni mabadiliko ya kikosi cha kwanza ambacho kinja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC. Juma Mgunda amefanya mabadiliko ya wachezaji watatu kutoka first 11 yake iliyoanza katika mchezo dhidi ya Geita, wakienda nje Sostenes Ida, William Kisingi pamoja na Rashid Chambo, wakiingia kikosini Amani Kiata, Gustavo Simon na Mubarak Gerard Hamza. Bakari Mwamnyeto, Mtenje Albano na wachezaji ambao walicheza timu moja ya Coastal Union kabla ya Mwamnyeto kuhamia Yanga, na wakati ambao Mwamnyeto anacheza barani Afrika kama wataweza kupata ushindi mbele ya Yanga. Karibu sana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ni Yanga Sports Club dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Kabumbu ikiwa tayari imekwisha anza na umiliki ukiwa ni kwa Young Africans na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Kushatenga pasi kwa Faisal. Ni free kick faida kwa Coastal Union. Amewekwa chini Abdul Suleiman Hamis.
Kwa kasi ile ile ambayo Faisal alikuwa nayo ndiyo ambayo Abdul Suleiman Sopu anafanyiwa madhambi nje ya 18. Mchezo wenye kasi kwa pande zote mbili, na safari hii
Sports, mchezo wa fainali. Abdul Suleiman nabatiza ukuta, Victor Akpan mpira wake unakuwa dhaifu.
akishoto ndipo ambapo wanajenga zaidi mashambulizi.
Chico Ushindi na cross nzuri, nafasi nyingine tena, bado wamekaa imara. Mangushi anafurahi, mkuu wa mkoa wa Tanga nini afanye Mheshimiwa Malima zaidi ya kufurahi kwa wagosi wa Kaya? Hicho ndio kikundi ambacho kina furaha zaidi kwa sasa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Abdul Suleiman Sopu anawaonesha Young Africans walichokifuata Coastal Union. Yanga wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. Sheikh Amri Abeid Kaluta
Kazi nzuri ya Vincent Abubakar, kijana mzaliwa wa Tabora, inamfikia Abu Suleiman Sopu, kijana mzaliwa wa Kilwa Lindi, Tanzania. Bila ajizi, tachi moja tu nyavu zinaitika. Ni Mangush wanatangulia hapa Kaluta.
kujiamini sana mbele ya Chico Ushindi. Victor Patrick Akpan.
Hapo Ida na Joseph Ziwa, Mganda huyo ambaye amewahi kupita,
Ni fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwenye sumu kali ambaye mpaka sasa bado anagonga mtu. Vincent Abubakar anamtikisa mtu. Maamuzi anasema Ahmed Arajiga ambaye anachezesha fainali yake nyingine ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
ashawafunga Coastal mara mbili Mkwakwani pale Lakini na Dar es Salaam wakirudi kambani mara mbili. Mechi ambayo Yanga walitangaza ubingwa, walimfunga Mtibwa Sugar 1-0.
Inawekwa pasi ndani lakini inakataliwa, akikaa imara Wagosi wa Kaya. Inawekwa cross nyingine kumtafuta Juma Shaban Soda ya Pemba, anakaa imara tena. Kopi cross nzuri ndani lakini anakataa. Sopu bado hujaondoka, anaocheza Ziwa, anauongezea tena kasi Aucho. Aucho tena Fiston Mayele, nafasi Fisto anaruka empty acrobatic. Fanikiwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, fainali ya kiume, fainali ya saba ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ni half time katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mimi ni Al Watan Ramadhan Goda, mwenzangu ni James Samuel. Yanga Sports Club 0, Wagosi wa Kaya Coastal Union. Inawekwa na Dickson Job, imefika kwa Farid Musa, kwa cross ndani, imepita upande wa pili. Mipango inatibuliwa, akikaa imara Amani Peter Kiata.
Shughuli ni nzito kweli kweli. Alikuwa anakwenda Juma Shaban.
Walioipoteza kwa kipindi cha kwanza, Faisal Salum Abdallah Fei Toto anawanywesha Wagosi wa Kaya kikombe cha chai ya moto, wakiwa katika boti inayosafiri kwa kasi kwenye bahari ambayo ina mawimbi makali. Sheikh Amri Abeid Kaluta inamshuhudia Gharib Said Mohamed GSM akiwa kwenye kilele cha furaha cha wananchi Young Africans. Yanga wakirejea tena katika makali yao kupitia mguu wa kushoto wa Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Heritier Ebeneza Makambo ikamkuta Fei Toto akaupiga msumari wa moto.
Kazi nzuri ambayo ilifanywa na Salmu Abubakar Shua Boy. Vipasi ya Elite ya Ebeneza Makambo ikajaa kwenye mguu wa kushoto wa Faisal Salum Abdallah Fei Toto, Zanzibar Final. Akiwa na Mtibwa Sugar hapa hapa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, leo analitafuta akiwa na wananchi Yanga. Kumbuka msimu uliopita.
Haya, Faisal haukwenda kambani. Faisal Salum Abdallah anajiuliza nini kimetokea.
Amini nini kimetokea kwa upande wake. Hata Nabi Nasreddine anajaribu kumsimulia msaidizi wake Cedric Kaze, lakini hawapati jibu kwa kilichotokea.
Vincent Abubakar Vincent na mpira mzuri ndani, jambo anauacha kwa kisigino, hakuna ambaye amenufaika nao kwa Coastal Union. Hakuna aliye nyuma, kila mmoja anataka kushambulia, mguu mmoja mbele kwa Coastal Union, mguu mmoja mbele kwa Young Africans. Juma Shaban Soraya Bemba, Shua Boy unanyunyizwa mzuri kwa Faisal Salum Abdallah, anaweka ndani kwa Fisto, out of balance, out of target.
Mlinzi alichokifanya amedhibitiwa upande huu ni kumpotezea balance tu. Faisal aliipiga kwa hesabu nzuri ikamkuta Fisto Kalala Mayele. Anajaribu kuumiliki kwenye eneo lake, lakini akajikuta anausindikiza unaenda nje. Ni goal kick kwa Coastal Union Mangush. Wanatupa maana la halisi ya fainali. Hakuna mnyonge hapa. Ukija lazima nakuja.
Rushwa kuelekezwa Yanga. Wow. Si tu kwamba ni mlinzi, isipokuwa miguu yake imejaliwa pia ufundi, ndio anachokionyesha Miraj Athman, mlinzi wa kushoto wa Coastal Union.
Nabi alikuwa anataka kumjibu. Victor Akpan amerejea na yupo ndani ya uwanja. Miaka 4 iliyopita alifanya safari kutokea Nigeria mpaka Tanzania na kuja kufanya majaribio Simba ya Pierre Lechantre pamoja na Masud Juma Irambo, na wakamwambia hapana, hapa ni pazito kwa uwezo wako. Lakini baada ya miaka 4 tena ni Simba wale wale walioona kwamba kuna kitu anaweza kuongeza baada ya msimu huu ambao wamepitia magumu.
Mwamuzi anasema Jackson Shiga, Victor Patrick Akpan, Akpan! Goal kick. SFC ndio anayekuja kufunga bao la kuongoza kwa Yanga dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union.
Young Africans out there on top, celebrating the achievement of the season. Nasruddin Mohamed Nabi akiendelea kufurahia mabadiliko aliyoyafanya ya kumleta mchezoni Heritier Ebeneza Makambo, Djigui Diarra Screen Protector, anaungana na mashabiki wa Yanga kufurahia goli la mchezaji Heritier Ebeneza Makambo. Young Africans wanarejea kwenye kilele cha furaha tena wakifunga bao la kuongoza kupitia Heritier Ebeneza Makambo. Alitokea bench akaingia uwanjani, anafurahisha wananchi, anaonyanyua jukwani na kuwaonesha thamani yake tena. Huu ni msumari wa boti unaopigiliwa katika shina la mgomba. Heritier Ebeneza Makambo 2-1.
What a comeback! Ni second ball baada ya mpira mrefu kurudi,
Heritier Makambo, mpango unatibuliwa na Victor Akpan. Kiata kwa Joseph Ziwa. Jackson Shiga ananyunyiza mpira mbele. Mubarak Gerard Hamza anachezewa foul. Ni free kick faida kwa Coastal Union. Aliyecheza ndivyo sivyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto anayekaribia kupata furaha kwa gharama ya timu yake ya zamani. Jackson Shiga na cross ya ndani, Sopu! This is the final. Abdul Suleiman Sopu kwa mara nyingine tena anachukua uzi wa mkonge na kushona midomo ya wananchi, akimrudisha tena kwenye heshima Juma Ramadhani Mgunda. Aliyeanzisha ndiyo anayemaliza. Hauelewi anawaza nini Nasruddin Nabi, haelewi nini kinatokea. Cedric Kaze amenyanyuka, Adam Kigoma Malima amelala chini kwa machozi. Djigui Diarra screen protector ikidhurika protector, maana yake kwamba kioo cha simu hakina hali.
kiuno kikiwa kimeshikwa na Fiston Kalala Mayele, aelewi kilichotokea. Ni mpira ulioonekana kama hauna madhara hivi kutoka upande wa kulia ukampita Juma Mashaban, kichwa cha mdondo sinzia kama kinaenda nje hivi. Abdul Suleiman Sopu unajaa katika kamba, kijana kutoka Kilwa anawapa furaha Wanatanga.
Unaweza kutafuta maneno mengine ya kusema badala ya kusema na siku mbaya ofisini.
Shughuli Coastal Union wanaandika bao la tatu.
Yes, ilikuwa ni cross nzuri ya Kibwana Shomari.
Ilipigwa moja ndefu kutoka katika lango la timu ya Coastal Union, ikavutwa mara mbili tu, mlinda mlango Djigui Diarra akatoka pale langoni,
Joseph Ziwa safari hii alizubana Fiston Kalala Mayele akapiga kichwa kile.
Abdul Suleiman Sopu
ikanyanyuliwa ile ngoma inakwenda kujaa ndani ya nyavu. Coastal Union Mangoshi 3, Yanga 2.
Hat-trick!
Fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Ni hat-trick!
Kwa mara ya kwanza ASFC final ikishuhudia mabao matatu kwa mchezaji mmoja, Abdul Suleiman Hamis Sopu.
Matangazo yakikujia moja kwa moja kutoka Shekaluta Amni Abed.
Walioianza safari ndio ambao wanasimama tena mbele kuwaongoza Young Africans, wananchi wakiwa tena maamuma.
Haya, anaweka bao lake la 8 Abdul Suleiman Sopu, na sasa
Coastal Union wamesimama mbele. Juma Ramadhani Mgunda akionyesha ukubwa wake, akipewa heshima na Abdul Suleiman Sopu, anashindwa kujizuia Musa George Mbisa.
Pressure ni kubwa kwa washambuliaji mchezo wa fainali, lakini pia umetangulia katika dakika za mwanzo, maana yake lazima utakuwa umetoka mchezoni. Kwa hiyo Coastal wamekuwa wanufaika na hiyo hali ya mara kadhaa Yanga kwenda ku attempt kutaka kufunga na umeshindwa kupata goli. Kwa hiyo hiyo imetengeneza mazingira ambayo yanaifanya